Yanga, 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 GSM, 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 Yanga, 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 Yanga.
Kwa majina naitwa Samuel Ephraim, ni mkazi wa Mwanza, ni mwanachama wa klabu ya Yanga nikitokea mtaa wa Kenyatta Road. Kwa majina maarufu panapozoeleka panaitwa Tafiko Chakula Barafu, tukiwa ni miongoni mwa tawi kubwa la Yanga hapa mjini na tukiwa wapenzi kabisa wa Yanga. Kwa siku ya leo tunao furaha ya kutosha kabisa ndani ya mioyo yetu kwa klabu yetu ya Yanga kuweza kupata magoli mawili katika ardhi ya ugenini. Hiyo ni moja ya faraja kubwa tulionao kama mashabiki wa Yanga kwa tawi la Tafiko. Tunataka tutume salamu kwa next game inayofuata kwa Mkapa. Tunakwenda kumaliza hii mechi na kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza na kutengeneza historia kwa hii nchi. Klabu ya kwanza iliyotoka nafasi ya 75 na kuruka nafasi ya 28 na vile vile kuingia nusu fainali. Hii imekuwa ni faraja kubwa na inaandika historia kwenye hii nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ninaomba mashabiki wenzangu wa Yanga tusikate tamaa, tujitokeze kwa wingi kuisapoti timu yetu na kujiandikisha. Hii ni furaha ambayo tumeiwekeza kwa miaka mingi, tumedharauliwa kwa miaka mingi, lakini leo tunaandika historia ambayo hata wapinzani wenzetu leo najua hawatolala, watakuwa wanaumia na hapo na huo ndio ukweli. Hey. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kwenda mbele, na kama kiongozi wetu rais wetu wa klabu alivyosema kwamba sisi ndio klabu itakuwa ya kwanza kuleta kombe kwenye hii nchi, na hichi kilichotokea leo ni ishara kwamba hii klabu ndio klabu ya kwanza itakayoleta kombe kwenye hii nchi. Kwa hiyo mimi nachoomba tuendelee, kila mtu ashinde mechi zake na mwisho wa siku kila kitu kitajulikana. Lakini kwa ufupi, Yanga ndio hii, na kila aliyeiona ameona mpira. Na nitoe tu historia fupi. Hii klabu ya Rivers ni klabu ambayo kwa mechi 5 nyuma haijawahi kupoteza kwenye uwanja wake, lakini leo kuna timu imetoka Tanzania na imevunja huo mwiko na imepata matokeo. Kwa hiyo hii ni historia tosha, na kwa Mkapa tunakwenda kumaliza kila kitu.
Mimi hamna, mimi siongei. Kwa majina naitwa Eliakim Edward aka King Kisoi. Ni mshabiki wa mpenzi kabisa mwana Yanga. Nimefurahi leo kupata matokeo ugenini na naahidi Mheshimiwa Rais wa Yanga tumejipride sana sana, nimefurahi sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuisupport Yanga na wapinzani wetu tuko nao pamoja siku ya Jumamosi ugenini, hatuwaachi, na Jumapili waje waone matokeo. Na wakaribisha sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa jina naitwa Majaliwa Juma, mtengeneza kahawa maarufu Chakula Barafu. Fainali hiyo naiona imefika. Karibuni fainali.